Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhawifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd, laqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na watu. Almuslimu manfaa, maneno ya Mtume hayo. Almuslim manfaa, Muislamu ni manfaa, mahma kana, everywhere, popote atakapokuwa lazima atawanufaisha watu. Hatta yantafia aqwaman, mpaka watu wanufaike naye. Mwenye kusifu anasema fasahatu Hassanu ibn Thabit wa hikmatu Luqman wa khattu ibn Muqlatin wa zuhdu Ibrahim ibn Adhamin law ijtama'u wala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la yubaa bidirhami. Mmoja anasema cheo alichokuwa nacho Hasanu Thabiti, mshairi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini na hikma alizokuwa nazo Luqman al-Hakim, mzee Luqman, mpaka akasimuliwa ndani ya Qur'an. Lakini na khati mzuri ya mwanawachuoni akiitwa Ibn Muqla, akiandika pahala utafikiri imepita mashine. Na zuhud ya Ibrahim Adham, huyu naye ni walii mmoja, alikuwa ni mcha Mungu mpaka akapewa jina kunyatu Zuhud, mwenye zuhud. Asema sasa vyeo vyote vikimkusanyikia mtu mmoja, lakini akawa ni mtu hohehahe, hana kitu, pua, maskini, basi kama atauzwa sokoni hauzwi, hanunuliwi hata kwa shilingi moja. Mantiki yangu nataka katika hao waliosifiwa hivi vyeo tumchukue mmoja, Ibrahim Adhami. Nikupe kisa alafu nikupe faida. Mwanachuoni huyu alikuwa Iraq, alikuwa mcha Mungu sana sana, Ibrahim Adham. Siku hizo akafunga safari na mwanawachuoni mmoja wa Kinasara Wanavyuoni wa Kinasara wanaitwa, yani yule padri anaitwa arrahib, wakiwa wengi wanaitwa ruhbani. Akiwa mwanawachuoni wa Kiyahudi anaitwa habrun, wakiwa wengi wanakuwa ahbar. Na hizi zimekuja nususi ndani ya Qur'ani, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum andadan min dunillah. Ahbar. Kwa hiyo akamchukua padri mmoja, wakaenda safari ndefu. Sheikh Ibrahim akamwambia, tunaenda huko safari, sasa matalaba yetu vipi, chakula, maji? Lakini yule kasisi akamwambia, wewe maaka Allah, wewe sio naye Mungu wako anaitwa Allah, na mimi niko na Jesus. Kwa hiyo tukifika tukiumwa na njaa basi kila mmoja atamuomba Mola wake. Wakafunga safari wawili wale. Safari ilikuwa na shida. Wakafika pahala, lakini Sheikh Ibrahim akasema huyu ana mtihani huyu, tunaenda bila masurufu, wajalna likulli shay'in sababa. Bwana Mwenyezi Mungu anaweza akaturuzuku bila ya sababu, lakini ameweka utaratibu. Haya, wacha tutajua mbeleni. Kufika mbele huko, Sheikh Ibrahim ambia utishna, kiu kimetukamata na njaa. Yule padri akasema sasa ndo wakati wa kumwelekea kila mtu Mungu wake, au nianze kuomba mimi? Sheikh Ibrahim ambia omba, si safari ndefu, omba we sasa hivi tutakula cha mchana, alafu mimi nitaomba cha jioni, au na itatokea nini? Basi yule bwana rafa yadaihi ila samaa wayashku halaha, akanyanyua mikono mbinguni akasema, ewe Mungu wangu mimi, kwa pawa ya Jesus na kuomba tena. Anamfanyia shere Sheikh Ibrahim, ambia unataka, unajisikia ule nini? We mpenzi wa chipsi, biriani. Sheikh Ibrahim anajua hakitokuja, ambia we lete hata muogo. Akasema sema unachopenda bwana. Yule bwana akaomba Mungu, kweli ikashuka pleti ya chakula kutoka mbinguni. Sheikh Ibrahim aliona huu mtihani mkubwa sana huu, katumia triki gani mpaka kuomba huyu? Na mimi najua hana Mungu. Mimi ninachojua inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislam dina falan yaqbaluhu. Sasa huyu amekubaliwaje? Asema hii shughuli limemshughulisha Sheikh Ibrahim hili. Basi kikashuka chakula, wakala, wakaondoka, lakini Sheikh Ibrahim hana amani. Kufika mbele, njaa imeshika tena. Yule kasisi anamwambia zamu yako, mwambie Allah ale la hawla wala quwwata, mwambie Mola wako karimu alete Sheikh Ibrahim, na mimi siku nyingi sijala biriani, mwambie nitile na kachumbari na nini na nini. Sheikh Ibrahim akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema ya Rabbi, njuavyo mimi inna dina inda Allahi lislam, dini ni Uislamu. Allahu raqibun ala ibadihi, Mungu anatufuatilia waja wake sisi Waislamu. Yasmau aswatahum wa yabsir bahwalihim, anasikia sauti zao, anaona hali zao. Yambaghi likulli muslim, inampasa kila Muislamu an yastashir riqabatihi ila Allahi jalla jalaluhu alladhi yasma'u sawtahu wa yabsir biahwalihi fala yaka fi masiyati subhana. Ana aqul ya rabbi alislamu dinuka wala tuayyir dinak anzil alaina minas samai maidatan minas samaa. Uislamu ni dini yako, usiaibishe mbele ya kafiri huyu. Mimi sitaki kujua alishusha kwa wanga, kwa mazingaumbwe. Ya Rabbi, lete chakula, hati taam. Basi ikashuka pleti ya chakula kinanukia kizuri kuliko cha yule Wa mara ya kwanza alivyoomba. Wakala wakamaliza. Thumma ntalaqa, au wakaondoka zao. Walipofika safari waliokusudia, yule kasisi ambia sasa, Ibrahim, hadha firaqu baini wa bainik. Sasa bwana, mimi njia nilikuwa nakuja mji huu na wewe unaenda huku, sasa haya tutakuja kuonana. Sheikh Ibrahim amenjoa hapa, wewe sio tutakuja kuonana, umeniumiza kichwa ujue. Mimi najua wewe una Mungu, zuga tu, huna kitu, huna lolote. Mimi nawaza kile chakula kile, wewe ulitumia njia gani mpaka kikaja? Sikuridhika mimi kwa imani yangu, mimi kuja nkweli. Nafanya mchezo mchezo. Si hata siku nyingine Muislamu na soko Muislamu alifungwa gerezani, ambaye si Muislamu aliingia na sanamu lake kubwa ndani ya gereza. Sasa wakaanza kuomba Mungu ili watolewe. Wewe Mungu Baba nitoe. Muislamu alivyoomba kunuti zake, Allahumma idini fi man hadait. Maana kunuti ina wajihaini, ukiomba kheri unaomba kunuti, ukiomba shari unaomba kunuti, inaapiza. Waafini fi man afait watawallani. Na ukifikwa na tatizo anytime, kipindi cha sala, sio lazima asubuhi, unasoma kunuti. Rasulullah shahra, Mtume alisoma kunuti mwezi mzima kwa sababu ya matatizo. Waafini fi man hadaita watawallani fi man tawallait wabarik li min alkhairi fima a'tait. Tauhidi, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yazillu man walait tabarakta rabbana wa ta'alayt falaka alhamdu ala ma qadaita wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Akapiga kunuti zake, mara Muislamu akapata rufaa, akaambia wewe nenda zako. Yule asiyekuwa Muislamu akamuuliza Muislamu, mbona we Mungu wako kakujibu haraka, mi bado rafiki yangu? Ambia sasa we na Mungu wako mko jela, nani atamtoa mwenzie? Nyote mpo kifungoni, litoe nje angalau pengine sasa we lenyewe liko ndani hapa sasa. Sasa basi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasul Muhammadur Rasulullah. Basi bwana Mungu wako we ni Mungu wa kweli, mi zuga tu, zuga tu kweli, tumefungwa wote, hatutoki humu, hatutoki. Alislamu nuru, Islamu ni nuru, ni mwanga. Amir al-Mu'minin Umar alikuwa akijiona mpumbavu, kwa sababu anasema wakati mimi kabla ya kusilimu alikuwa na Mungu wake mkubwa watende, ana masikio, ana macho, afu anafunga safari. Njaa ikimuuma anang'ata lile jicho anakula, anang'ata sikio anakula. Akirudi Mungu wake hana jicho moja, hana sikio moja. Kweli mimi nilikuwa na jahilia kweli kweli mimi. Hakuitambua haki, hakuitambua haki. Lakini baada ya kuijua haki, haki ni tamu, na haki alislam min alazima, alislamu ni'matul udhma wa ni'matul kubra. Yani ukose yote, lakini Mwenyezi Mungu akikuongoa we katika Uislamu. Amir al-Mu'minin a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu alitupa heshima sisi baada ya kupata Uislamu. Uislamu ni nuru, Uislamu ni nuru, Uislamu una maarifa. Angalia, siku miongoni mwa siku kuna kina mama walizaa pahala, walivyozaa wakachanganya watoto, mmoja akazaa mtoto wa kike, mwingine akazaa mtoto wa kiume. Kila mmoja humgombania mtoto wa kiume, mi wangu huyu. Wanawake japo walivyo, lakini kila mtu ataka mtoto wa kiume, wangu mimi huyu, wangu mimi huyu. Damu za baba hazipo zipimwe, lakini moja kwa moja walikimbiliwa Waislamu kwa sababu wana hekima nyingi. Yaani vitabu vya Mungu vingi zaidi ya 52, wacha hivyo vinne zaidi. Sayyidina Sheikh kashushiwa vitabu tele. Sasa kupitia jambo hili kuna Sufi Ibrahim, kuna Sufi Musa, kuna nini, kuna nini. Sasa akasema, ndio maana unakuta kitabu chetu hichi hasa cha Qur'ani peke yake ndio kimeelezea mambo ya uzazi, mimba inachukuaje. Yani ni kitabu kimeeleza sayansi yote, vitabu vingine vya Mungu havijaeleza.
Na ni vya Mungu tunaviheshimu. Biblia, Injili ni ya Mungu, lakini haina taratibu za mtoto anaumbwaje. Ndio maana zamani za kale kama mwaka 90 na kitu hivi, watu wa sayansi walikuwa wakisema kupatikana kwa mtoto wa kiume na wa kike, kupatikana kwa mtoto mwanababa katika zile sperms zake anazaa kijitu kidogo ambacho hukioni kwa darubini, labda kwa hadubini. Kuna darubini afu kuna hadubini, kifaa kikali zaidi ya darubini. Kijitu kidogo kidunchu kweli kweli. Sasa kinatoka hapo kinaenda kwa mama, kikienda kwa mama kule kinakuwa mara linakuwa jitu. Lakini mbona saa nyingine anafanana na mama na katoka kwa baba? Juzi ndo akagundua, juzi ndo anagundua ni maji ya uzazi yanatoka katika mgongo wa baba yanaingia kwa uterus ya mama, ambayo ya mama ni mepesi, ni ya njano. Wao wanagundua sasa hivi tokea karne ya ngapi Bwana Mtume Muhammad kesha awahi kusema qala sadiq wal masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, sijui alaqatan mudghatan, sijui yote akashaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijuaje kama si mtume wa Mungu? Tunashukuru hivi sasa research ya wazungu au ya watu walioendelea duniani taratibu taratibu wanaanza kumappreciate na kumkubali mtume, kwa sababu baadhi ya mambo wanasema huyu, maanake wanasema bil ilmi wal mali yabinu nas mulkahum lan yubna al mulku bil jahil wal iqlali. Sawa eh? Kwa elimu na mali watu wanajenga dunia yao, watu wanajenga uchumi wao. Uchumi haujengwi kwa ujinga na ufukara. Sasa ukija kwa Mtume Muhammad ni nabii ummiyi, hajui soma. Mtume alikuwa na mwandishi wake, hata kutia saini alikuwa hajui. Na si mtume yeye peke yake, mitume wote ndo sifa zao. Mitume wote mara nyingi ndo sifa zao, na hii ni utukufu. Afu wasomi wote wanasoma kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo, ukijua mtume alikuwa hajui, alipoandika barua kwenda kwa Mayahudi, pakaandikwa katika ile barua min Muhammadur Rasulullah. Basi walipopelekewa Mayahudi wasema hii Rasulullah futa, futa hii Rasulullah. Angekuwa Rasulullah mtume wa Mungu tusingempinga, sema andika Muhammad Abdillah. Mtume anamwambia Sayyidina Ali, futa hiyo Rasulullah. Sayyidina Ali sema siwezi, we mtume na sifuti, sifuti. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, basi hiyo Rasulullah iko wapi nifute mimi? Hebu nishikishe kalamu. Hata ile sehemu iliandikwa Rasulullah mtume hajaweza. Alafu akapewa mkono akafuta mwenyewe, asema nishafuta au bado? Kisha pale pale mtume akatoa bishara, akacheka sana, ambia Ali, inna fi'la raddu fi'l, hichi unachonifanyia mwanangu si kwa ubaya, na wewe utajafanyiwa hivi hivi. Siku hizo iliandikwa barua kati ya mapatano ya kina Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Barua ikaandika ya mapatano, ikaandikwa min Ali khalifati Rasulillah, kutoka kwa Ali mwanafunzi wa mtume, khalifa wa mtume. Kina Muawiya akasema futa hiyo khalifati Rasulillah, futa haraka sana. Basi yule mwandishi wake akasema sifuti, anta khalifati Rasulillah, we ni khalifa. Basi akasema nipe nifute mwenyewe. Kisha akacheka Sayyidina Ali akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alinitabiria haya, kuna watu watakuja kunipinga mimi katika haki. Umeona? Kwa hiyo si unatuona sisi makafiri, hamna Uislamu gani hasa? Katika tarehe hayo tutakuja kuyaeleza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu hujenga uchumi wao kwa elimu na mali. Ye hakuwa na mali, hakuwa na elimu, lakini dunia nzima kila kukicha watu wapo tayari kufa kwa ajili yake. Wazungu wasema huyu kama hakuna nguvu fulani ya kiunabii, hii power anaipataje? Bila shaka hapa kuna siri nyuma yake, huyu atakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Na wanasilimu wazungu, wazungu wanasilimu. Na mimi niombee Mungu Niombee Mungu hasa nowe mzungu aliosilimu, si haramu. Niowe mzungu, siseme amina. Mzaha ni sehemu ya dini, hata Mtume kana ya mzaha, sije ukanikorofishia. Haya, jazakumullahu khaira. Sasa ndugu yangu mtizamaji, ndugu yangu Muislamu, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kitabu chetu cha Qur'ani kimeeleza mambo kadha wa kadha. Sheikh Ibrahimu akamwambia yule bwana, wewe niambie, umewezaje kuleta chakula hiki na wewe huna dini, dini ya Uislamu bwana? Akamwambia ni yale maneno ya Mtume, almuslimu manfaa. Muislamu ni manfaa. Wafikiri mimi nitaomba dua gani mpaka chakula kije? Nina dua mimi hapa kwenyewe nina janaba sijui 20 sijai kuzioga hata maisha yote, siko tahara. Innamal mushrikuna najas. Isipokuwa mimi niliomba Mungu tawassul, nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimeongozana na Muislamu manfaa. Muislamu ukitembea naye unapata manfaa. Haya maneno ya Mtume ni maneno ya wahai. Sasa Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia saa hizi Muislamu anaumwa njaa, atakufa mja wako, lete chakula na mimi nitakula umo umo. Ikashuka pleti ya chakula, mimi nina dua gani mimi ya kuomba? Sheikh Ibrahim Adhami akacheka kweli kweli, wewe kumbe kupitia Mungu wangu mimi alokuwa hai ndo maana ukaleta msosi. Ulinichanganya mimi kwamba asokuwa na dini hii hakubaliwi. Haya, tuwe tayari nikupeni maarifa kidogo hapa. Hapa na chupa ngapi? Nitaanza na hii hapa, sawa eh? Na chupa inaitwa Hamilatun. Ikitoka Hamilatun nitakuja chupa inaitwa Atiqun. Nikitoka Atiqun nitakuja chupa inaitwa Mamluatun, alafu na Mala al-Hawa. Nikwambie kitu kimoja, zi screenshot hapo ulipo, utakapopiga picha yako, utakapofuadia, kwa sababu namna nitakavyozifafanua nafikiri zitakupendezesha sana ndugu yangu Muislamu. Hapa nazungumzia ishu ya mayoma au lugha nyingine fibroids, lakini nazungumzia uvimbe, na hizi ni fadhila za Uislamu. Hapa bwana, naona hata mimea ya Kiislamu sijui kama itakuwepo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tujilazimishe kujitibu na vyeusi viwili. Shubiri, naona hapa iko na hapa bwana, kuna hadithi tele hapa katika hizi dawa zilizokuwa mbele yetu. Kuna hadithi ya zanjabil, alaikum bishifaain alasal wa zanjabil. Kuna ishu ya asali hapo. Mmoja anakuja kwa Mtume ambia, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, tumbo la ndugu yangu aisee linamuuma kweli. Mtume akamwambia skihi asalan, hebu nenda kampe kijiko cha asali. Yule bwana kupewa kijiko cha asali, habari yake nzito. Ambia vipi? Ambia shekhe, waniua, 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 limezidi, waniua. Maana kuna watu wengine hawana subira. Akaja mbio kwa Mtume, ya Rasulullah, la zala bihi waja, bado halijaacha. Mtume asema iskihi asalan thaniyan, muongeze kijiko cha pili. Aenda kupewa kijiko cha pili, ambia hebu niambia, nyie mna mpango kuniua au mbona linazidi kuwa chungu? Akaja mbio kwa Mtume, ambia la zala bihi waja ya Habiballah. Mtume linazidi kila nikimpa asali. Mtume akatoa macho akamwambia sadaqallahu alazim wa kadhaba batnu akhika skihi asalan thalithan. Allah Allah amesema kweli. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifau linnas, fihi shifau linnas. Sadaqa Allah. Mwenyezi Mungu kaongea kweli, asali ni tiba, watu wanapoa, yeye anazidi kuumwa. Sasa Mungu kasema kweli, ila tumbo lake linaongopa, muongeze kijiko cha tatu huyo. Akapewa kijiko cha tatu, ambia vipi? Ambia mzima kabisa wa afya. Sasa asali ina tabia, ukiwa na cholesterol tumboni, ukiwa na mabakteria tumboni, asali kwanza inapambana, inakamata vile vitu, unaona tumbo linanyonga, usiogope. Mara nyingine ukapata choo laini, inasafisha, na ukifanikiwa Hata urinary system, uchafu wa mkojo inasafisha, kwa sababu unakuta baadaye mpaka mkojo wako unakuwa wanjano. Ukilamba asali ukiona tumbo halikuumi ujue we mzima. Ukilamba asali tumbo linauma ujue una matatizo, lakini utafute ile asali yenyewe, maana asali ina grade. Asali iliyokuwa juu ya majabali ndo namba moja, so ndo ile anza kutajwa. Namba mbili ni ile iliyokuwa katika magome ya miti, wa minashajar wa mimma yaarshun musakhara. Aina tatu ni kile kilimo cha asali, lakini asali zipo za aina nyingi, ipo kama maziwa asali, alwanu mukhtalifu na alwanu haina tofautiana rangi, lakini iwe asali yenyewe. Maana siku hizi asali kuna asali za kunjunga wanaita asali za mchongo. Maana mtu anachukua sukari guru ile anaitia kwa ndoo, alafu anambaka nyuki, anakuja kuwekwa mle kwa ndoo. Unambakia nini huyu nyuki wa watu? Kakufanya nini nyuki? Hiyo ni khadaa, anayefanya khadaa falaisa minna. Lakini tukipata asali na nyumba ya Muislamu kama haina asali, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waisalunaka anil mahid, wanakuuliza ishu ya hedhi, hedhi vipi kuhusiana na hedhi? Anasema hedhi ni adha, ni uchafu. Fa'taziru nisa fil mahid, hata wanawake tujitenge nao katika wakati wa hedhi, kwa sababu damu ya hedhi mtu akiinusa siku 40 anapoteza maisha. Na ndio maana adhabu ya watu wazinzi siku hizo ni kunywa kinywaji katika mto wa Hutwi, ambao mto wenyewe wa Hutwi inatoka kinywaji fi furuji nisai zaniyati, kutokana na wanawake wazinzi, yani ile damu yao ya karenda ndo watu watanyweshwa siku ya Kiyama. Hedhi ni poison. Damun haidh damun aswad, damu ya hedhi ni damu nyeusi, yuurafu, inajulikana, ina karaha, inamsababisha mtu asisali. Na zamani ilikuwa Mayahudi mtu akiwa mutahaidha la yuakiluha, hawataki kula naye, anajengewa kibanda huko porini huko, alafu ambia mama, hii nyumba uione paa hii nyumba uione paa, kama unaenda siku 6 siku 7, ukishakuwa msafi ndo uje hapa. Walikuwa hawataki kupikiwa chakula na mwenye hedhi kwa ile poison yake hedhi ilipokuwa mbaya, maana ile inasafisha mwili mzima mwanamke. Ndio maana mwanamke akiwa kwenye hedhi mara akapata pata homa, wengine akaumwa na tumbo, chango na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa hawataki kula na mwenye hedhi, lakini Mtume swalla sallam alimrufaisha Mama Aisha kimaanawia, asema laqad hittu, mimi nimekuwa na hedhi, alafu Mtume akaniamrisha nivae kanga ile kama nepi, wa yubashiruni yuqabiluni, akawa ananibusu busu, ananikumbatia kumbatia namna kama hii, umeona kumbatia kumbatia kidogo. Asema ana mutahaidha, ni mchafu unanikumbatia, kukumbatia kumbatia tu peke yake, hamna ziada. Ambia haidhatuki laisat biyadiki, hedhi yako haiko mkononi mama. Ifalu kulli shay'in illa nikaha. Mambo mengi yaendelee mtu akiwa hivyo, kasoro ndoa isiendelee. Angalia Mtume anasema illa ma fauqa izara. Vyakula vingine mtu akiwa na hedhi msile, lakini vilivyokuwa juu ya kikoi kuleni. Umenielewa sawa sawa eh? Sasa hedhi, hata leo kuna baadhi ya hoteli wapishi ni wakina baba. Wewe ufikiri kwa nini? Kwa sababu wana ile itikadi ya zamani kwamba mwenye hedhi anuka, kumnyanyapaa mwanamke, sawa eh? Atapita hapa, atadondosha vyombo vyake hapa. Basi unakuta wenye mahoteli makubwa wamelazimika, wamekuwa mahausi boy wengi, wakina baba ndo wanafanya kazi, wanaosha vyombo, ndo wanaopika. Na mtu anakuwa vipi hapa wanapika nake wanaume? Ambia wana sili hoteli hizi sili hizi, lakini mwanamke ndo mpishi bwana. Bado ni unyanyapalizi fulani hivi. Mwanamke bwana hana neno, akijistiri. Mama Aisha bwana asema jina min Sarifa, tulifika sehemu inaitwa Sarifa, hithu, nikaingia kwa kalenda zangu, tunakuja kufanya hija. Mtume asema ifali ma faaltu, fanya yale ambayo yote wanafanya mahujaji, ghaira alla tatufi hatta tatuhuri, usizunguke tu msikiti mpaka uwe msafi, lakini mengine endelea. Wanachuoni wetu fi asrina hadha sema sasa, huyu mtu katoka Tanzania aenda hija sasa, na hija ina taratibu, kawa mchafu.
Sasa akisubiri atwahirike, si tutamwacha Maka? Wakajitahidi taidi wengine, avae pempasi, avae pempasi, kila kitu kina dharura yake. Lakini pia mwanamke asisome Qur'ani, lakini mara nyingine yuko katika maahadi, yupo katika markazi, anasoma, kesho mtihani, na mtihani wake unahusiana na masala ya Qur'ani na nini. Sasa ile hamlul mushafu ni shida pia, nao wakajitahidi taidi, kwa sababu ni dharura, atafuta elimu na mambo yana muhula, yana time. Sasa pia avae gloves kwa dharura hiyo, sawa eh? Avae gloves kwa dharura hiyo. Sasa hii hedhi inaonekana ni kitu kibaya sana, na hata wale wanaowaingilia wake zao katika kalenda hawajawaacha wake zao, lakini hukumu yao ni kutoa dirham, ni faini, watatozwa faini na wasirudie tena. Lakini pia ina madhara, inaweza ikaleta prostate baadaye, ngirimaji, lebusha likashuka kwa sababu ya kumwendea mwanamke katika mazingira hayo. Kwa kweli si vizuri, si vizuri ikiwa si damu hiyo haya, lakini hii ya hedhi si damu ya sawasawa. Sasa kuna baadhi ya watu wanazuia damu hazitoki, kuna taratibu alhamli, mpango fulani fulani wa uzazi. Ule mpango kama hauna athari haina neno, lakini kama kuna mtu vitu anakula anazuia damu yake ile ya kalenda haitoki, mara nyingine unakuta matatizo hayo yanamsababisha mtu kupatapata mauvimbe. Sasa uvimbe, mayoma au fibroid kwa majina mengine, ziko za aina nyingi sana, lakini katika hizo baadhi ya hizo aina kuna uvimbe ambao unasababisha mpaka kensa. Na watu kuanzia umri wa kina mama miaka 30 mpaka 50 ndo huwa wanapatwa sana. Kuna mambo mengi ya kibaiolojia hapo kati, lakini sikutarajia kuongea kwa kirefu na muda wangu hauniruhusu. Itabidi niingie tu katika zoezi la kukuonesha dawa ambazo zitakufaa. Kwa kweli dawa hizi zimekuwa mujarrab sana, kwa sababu nimesema dawa za kisuna japo zitaenda taratibu, lakini hazibahatishi. Na tatizo la fibroid, uvimbe katika kizazi, saa nyingine unasababisha kensa ya shingo ya kizazi, na mtu huwa anapata maumivu makali, mara nyingine anasema au ni figo zangu zimefeli, lakini kwa hakika uvimbe umetawala sana kwa kina mama kuanzia umri huo miaka 30 mpaka 50. Kwa kweli wana matatizo, na uvimbe ni jambo baya, mara nyingine unazidi kukua mpaka unakuwa kama jagi, na mtu sehemu ya kinena hapa shia kumsi matusi, uvimbe ukishtadi unakuta pagumu, hapabonyezeki. Miongoni mwa athari za uvimbe unamkuta mtu hawezi tena kustareheka, hayo maumivu anayoyapata kufuru. Na huyu ukistareheka naye katika tendo la ndoa unaweza ukamuua, ana pain, ana maumivu, ana alam. Hii ni katika min sayyil asqam, katika maradhi mabaya kabisa haya. Na hata hivyo visu vyenyewe si mchezo. Amalia hizi za operesheni nazo ni kazi, lakini insha Allah basi tumetengeneza baadhi ya dawa na hizi ni muhimu tuje kuzitolea somo lake. Wanafunzi wetu wa online wanaofuatilia tiba za kisuna ni vizuri wasome tiba hizi na itakuwa vizuri insha Allah. Tuwe tuna nukuu na qala, tuwe tuna nukuu na marajii ya ahadithi kwamba tangawizi ilielezewa hivi na kila mwanazuoni amefafanua vizuri. Insha Allah tutajitahidi taratibu hizi, na kama hatukufanya hivyo basi ni vizuri tukalafu vitabu, itakuwa ni sadaka njia zisoma tiba. Kwa tiba ya mwanzo, uvimbe wa kawaida, ule uvimbe mdogo ambao usiosababisha kansa, kuna dawa hii inachanganywa na mlungalunga pamoja na zanjabil, yani tangawizi. Ukipata ya Kenya itakuwa vizuri zaidi, lakini imeingia dawa mbili ambazo Mtume kazisimulia. Dawa tatu Mtume hapo kazisimulia, kaisimulia tangawizi na imetajwa mpaka ndani ya Qur'ani, afu kaisimulia Mtume shubiri. Shubiri zipo za aina nyingi, lakini nakusudia ile shubiri, na shubiri ina majina mengi, aloe vera pia. Naam. Lakini pia kuna haba sauda ambayo ni shifa likulli da. Hii haba sauda ni kila ugonjwa inatibu, kasoro uzee na umauti. Haba sauda kitaalamu inatibu maradhi 70, Kiislamu inatibu maradhi yote. Kitaalamu wanasema inatibu maradhi baridi, sio maradhi joto, lakini kwa maneno ya Mtume si tunapinga, tunasema hii si maradhi 70, shifau likulli da, Ni pozo juu ya kila maradhi. Hii ni dawa simple na watu wengi wametumia, basi bila kufanya amalia, basi wameondokewa na uvimbe. Si haramu wale ambao wametumia wanaweza aka comment wakatushibisha zaidi kwa ushahidi zaidi. Baada ya dawa hii kuna dawa ya pili tumeita Atiqun, ambayo hii ndani yake ina mremela au mwegea, lakini na tangawizi na alkasus. Lakini hii ina sifa nyingi. Moja kwa moja hii ni dawa ya allergy. Wale watu ambao kila samaki, kila nyama na chenchi, vumbi kidogo, mafua makali, anashauriwa kutumia sana hii na inatibu kwa haraka sana ulcers. Ulcers, vidonda vya tumbo, yani fil maida huko, lakini pia uvimbe fibroid, na hii inafanya kazi sana. Mara nyingine uvimbe pia vivyo hivyo, ukiwa wa kensa pia inapambana nao. Lakini kuna dawa ambayo ni fainali ya vyote, na hii huwa ndo tunaita namba 1, kisha namba 2 ni hii, kisha namba 3 ni hii. Kwa kweli hii dawa hii inaitwa Mamlua. Naomba upate faida. Hii Mamlua inachanganywa dawa nyingi sana, inachanganywa dawa nyingi. Kwanza kuna dawa ambazo zinaondosha uvimbe kabisa. Kwa haraka nikikutajia swaumu, kitunguu swaumu, lakini pia limao, tangawizi, zaituni, zaiti zaituni, mafuta ya nyonyo. Yani hivi vitu mujarabu kabisa. Hata ukivisearch huku katika Google utakuta baadhi ya wataalamu wameeleza wa kizungu. Tufaha, sikili ya tufaha, ukisema tufahun ni apple. Tufahun ni Kiarabu, Kizungu ni apple, Kiswahili utajua mwenyewe. Sawa, yale matunda kama ya South South na hata kwetu tunayo siki yake, lakini na maziwa na binzari na kitunguu maji na zabibu ajib, pamoja na maharage ya soya ikiwemo asali, kiazi sukari na aloe vera ile shubiri. Hivi vina matumizi yake. Ukiweza jinsi ya matumizi, hii inakuwa ni dawa pasi hata na kutumia kitu chochote. Hivi vinadili hata ule uvimbe ambao utakiwa ufanyiwe operesheni. Lakini kwa haraka haraka, dawa ya haraka nzuri ambayo imechanganywa hii, vimekuwa hububia, vimekuwa ni vidonge. Vidonge vyenyewe ni vyeusi, vidonge vyenyewe ni vyeusi kwa ajili ya uvimbe. Akhui na ukhta, akhali, kaka yangu nisikilize. Hivi vidonge hivi mchanganyiko wake ni mjafari. Yani mjafari ni dawa nzuri sana, hata watu wenye diabetes, sukari inawasaidia sana. Mjafari na tangawizi na shubiri na sanamaki na kitunguu swaumu. Mchawi hapa ni formula. Mchawi hapa ni formula. Formula unaigawaje? Leo nilikuja rasmi kueleza formula, lakini inshallah siku nyingine nitajitahidi sana kuja na mfano. Nitakuja, Mungu aniwezeshe tu, nia ninayoiweka isiwe ahadi, sawa la dina liman ahadala. Yani kwamba nitakuja na vifaa ni kuoneshe jinsi ya uchanganyaji ili twende sambamba. Hazina side affected kwa sababu dawa za kiasili inshallah isikutibu, haiachi athari mwilini, inakuacha kama ulivyo, kwa sababu hazina chemical, hazina alcohol, hazipandishi, yani ni nzuri. Na tunaeleza hivi na tunajitahidi kuziandika nje, maanake kuna mtu pia atakuwa na ugonjwa fulani lakini haruhusiwi kutumia tangawizi, haruhusiwi kufanya hivi. Ndio maana pia tunapenda kufafanua hivi. Huu ndo utaratibu na hii ndo nidhamu, na hii ndo nidhamu ya tiba asilia na tiba zingine zote. Lazima tuweke contact kwa ajili ya kukusaidia ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Hii amalia imewasaidia maelfu ya watu. Matumizi yake per day unakunywa vidonge viwili tu kila siku, unakunywa vidonge viwili inshallah, mpaka ikiisha hii dawa fibroid yako imekwisha, utaenjoy. Na ikiisha kwa njia hii itakuwa ni bora kuliko amalia, kuliko upasuaji. Sawa, upasuaji mashallah madaktari wanajitahidi sana, lakini kwa kweli unajua mwenyewe.
Lakini pia hii hatukuitaja, hii ni thyroid. Kuna fibroid na thyroid. Nini tunaita goita, hii kujaa hapa shingoni. Hii nayo sikukuelezea utengenezaji wake, lakini haya kwa sababu tutakuja kuzirejea hapa. Kama una issue ya uvimbe, ushauri wangu, hii ni dozi yako kwa ukamilifu. Barakallahu fik. Tumia hamilatun. Hii hamilatun unameza kwa kutwa mara mbili, vidonge viwili viwili. Hii atikun unameza kijiko, hii ni ya poda kutwa mara tatu, kijiko kimoja kimoja, asubuhi, mchana, jioni. Ama hii mamlua ambao ndo baba lao, kila pahala pana amiri wake, likulli shay'in sayyida wa sayyida hadhihi ad-dawa'u mamlua, kila kitu kina bwana mkubwa. Bwana mkubwa wa hizi ni huyu hapa mamlua, na hii hapa ni kwa ajili ya goita thyroid. Popote ulipo inshallah, jitahidi kutengeza hizi zikufae, iwe faida kwako na hata kwa mimi shekhe lako, mwalimu wako, mpenzi wako. Lakini pia zimekushinda, njoo tutakupatia popote ulipo duniani. Namba zetu ndo hizo zinazopita katika kioo. Sisi tupo nchi ya Tanzania, lakini pia na branch yetu Kenya utapata inshallah. Pia Kenya zipo, na hapa Dar es Salaam tupo Buguruni Rozana, lakini pia tuna tawi jingine hapo Masjidi Mtoro, opposite na Masjidi Mtoro. Naam, utapata pale pia baadhi ya product na sehemu zingine ambazo tunakusudia tutaweka. Tuliweka UK zamani, Uingereza, na tunaendelea kuboresha ili watu wapate huduma hizi inshallah kheri. Kubwa zaidi ni kuombeana Mungu, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku rasmi nikiamua kutoa taaluma ya hizi dawa, naomba niwe live ili nipate kuuliza maswali, na nitaelekeza dawa moja baada ya nyingine. Ninachomwomba Mungu aniwezeshe nia yangu hii nsife na karatasi zote nyingi hizi za dawa, ila nimeziweka bayana, na Mungu anijalie nizieleze bila ya khiana. Hivi sasa wacheni tu mzinunue, kwa sababu kadri mnavyopata nafuu ndo mtakavyokuwa na yakini zaidi. Wajua, waweza ukatengeneza kitu kwa sababu kutaraza kupata pesa, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akakutosheleza na kichache kama una kinaya, ikawa sasa si pesa, ni kutengeza kusaidia wengine. Sasa kama unaona unasaidia wengine, basi ipo haja kubainisha, na hususan elimu ya dini huwa haifichwi. Elimu ya dini huwa haifichwi. Ingekuwa tumejifungia chuo fulani, ningesema nimesoma, nimegharamika, na wewe ukasome. Lakini elimu ya dini ni vitu vyepesi. Na Uislamu wetu tumeambiwa sisi kun mustamia, sawa eh? Kwanza kun mutaallima, jifunze, au mustamia, sawa eh? Au kuwa msikilizaji sana. Hizi zote njia za kusoma, au muhiba, au penda penda. Ukimwona Sheikh Uthmani kaenda pahala, umesubscribe katika maidha yake, leo ataongea nini? Ile kusubscribe yako ndo kupenda kwenyewe, nione leo analipi jipya. Kuna baadhi ya watu washabiki wana ushaku, wapenzi wetu, na sisi tunawapenda sana, na uhibbukum fillah. Hiyo nayo ni njia ya kusoma, na njia ya kusoma kusikia, kujifunza kwa mkono na kalamu, au kupenda penda. Fala takuni alkhamisa. Fungu jingine sijui ni lipi tena, mafungu manne, usiwe kundi la tano, sawa, utaangamia. Hui msikilizaji, husomi na nini. Sasa Uislamu una udhur, si kwamba watu wote wanaweza wakakaa kusoma. Kuna wengine ni shuyukh kibirsin, washazeeka, hawana macho tena, lakini wana masikio. Hawa tutasomesha kwa kusikiliza namna kama hii. Hii nayo ni taalimu tena, anayesikiliza aweza akawa na upeo mkubwa kuliko yule ambaye amekaa chini kusoma. Sasa anayesikiliza atasikiliza shekhe huyu, atasikiliza shekhe yule, akikompea na elimu ya shekhe huyu, shekhe huyu, Wakati mmoja akasikiliza mashekhe 20, lakini wewe unayesoma una mwalimu mmoja tu, unapata elimu ya mwalimu mmoja. Kwa hiyo hata kusikiliza, don't give up, usikate tamaa bro. Hiyo nao ni elimu kubwa, ni elimu kubwa kusikiliza. Unasikiliza jambo, wewe unafanya tahkiki tu katika maraji, alichozungumza ni sahihi, nisije nikazungumza na mimi nikachekwa. Pamoja unamwamini, pamoja unamwamini, ili akikosea na wewe usikosee, sawa eh? Kwa hiyo kuna watu ambao hawawezi kusoma watasikiliza, na kuna watu wengine ni kupenda pia watasoma. Haya, bubu atasikiliza nini? Lakini akikupenda, akikuona ulichokifanya, na mabubu anaswali, si kwamba wamefundishwa sala wakasikia, wanaona watu wanavyonanili. Kwa hiyo haya, kwa hiyo nasema inshallah tutafanya mpango huo, Mwenyezi Mungu akitujalia kutoa taaluma hii tukiwa kwa online. Hivi sasa zitumieni ili mpate kuwa na yakini nazo. Mkishakuwa na yakini nazo zimefanya vizuri, hapo tutaanza kuzielezea insha Allah, na tiania na azmia, faiza azamta fatawakkal ala Allah, na mtegemea Mwenyezi Mungu akiniwezesha nitakuja kukaa na jarida la pisi 100 za dawa mbalimbali, nianze kwamba haya, bismillah, tunaanza leo, tunaanza leo. Ninachokusihi tu usikae mbali na online yako, Othman Michael Online TV. Mara nyingi kuna media nyingi sana zinaturusha, lakini media mama ni hii. Maanake kuna wengine hawajui kwamba niko huku, pengine wajua anapatikana tu Mtoro Online, Semgo Online. Zile ni media zinatuchukua, Mungu azibariki, lakini hasa media yetu ni hii yenye jina la shekhe wako. Inshallah kheri, karibu sana. Uniombee Mungu, uniombee Mungu, uniombee Mungu sana, na ninakupendeni sababu mna nidhamu. Watu si kwamba wanaingia kwenye media ya watu na wanatukana, watu wanasifu na wanaomba Mungu kweli kweli. Na nikiona mtu tu kaongea maneno sio mazuri, basi mara nyingi ni mtu namjua. Unajua hasidi hatoki mbali, lakini wengine wanatuombea kheri. Sasa niombeeni Mungu inshallah, ilmu hii wafae wenye kuwafaa. Nimefarijika pigiwa simu kutoka kwa mama mmoja Kenya, na niambia yeye ni daktari wa tiba za kisuna kamili mpaka rukia anasoma. Nikamwambia wewe hodari, Kenya kuna vyuo vingi. Ambia a, mimi nimesoma kwako, kila unachokifanya nasikiliza, unalaza macho. Na siku miongoni mwa siku nilienda fi sabilillahi huko, tulienda na wake zetu, inaruhusiwa mtu kwenda na mkewe. Basi ilipofika nilimwona mtu mmoja. Sasa mimi kila ninachotaka kukizungumza ashakizungumza, mpaka nikawa namuogopa. Wallahi. Kila ninachozungumza leo nimepangiwa nitaongea hiki, basi yeye kashakiongea mwanzo, kwa sababu tulikuwa tukipangiwa vipindi. Nikasema huyu bwana inaonekana anajua kweli kweli. Sasa kila mawaidha ninayotaka kutoa utafikiri anaongea na kichwa changu, zile silaha zangu zote kabeba. Sasa mimi nitaongeaje mbele yake? Unajua alinisumbua. Basi nilikuwa kila nikizungumza namwangalia. Unajua ukiongea mbele ya mwenzio mwenye kujua, haujiamini moja kwa moja. Basi mashallah. Baada ya pale akiniita shekhe, mwalimu, nikajua ni kiremba cha ukoka, lakini baadaye akanambia, shekhe, wajua mimi nakupenda sana wewe kuliko unavyojua, na mimi shekhe ni ummi, sijui chochote katika dini ya Allah, sijui chochote katika dini ya Allah. Nikamwambia wewe umesoma tena mwenzangu, pengine umepiga Saudia. Ambia wapi, wallahi kila unachoniona nakifanya ni neno kutoka kwako, kwa hiyo nimehifadhi mawaidha yako hatari. Akaambia kabisa. Akaambia naona unavyomwaga Kiarabu, ambia atakusalimiana Kiarabu, mimi siwezi, labda unifundishe sasa. Hata tiba nafanya, lakini ni zile. Nilifarijika sana, nikasema ulinitishia amani wewe, ulinitishia amani kweli. Mpaka nikasema sasa hapa na mimi nivune, na mimi nivune. Nilifarijika sana. Sasa mama yetu yule na si yeye na wengine na wengine Wanauliza, shekhe, nchanganyeje, nifanye hivi? Hakuna kutishana. Utakuta mtu ataandika subject yake katika online, anaandika dawa ya kitu fulani, fanya hivi, changanya hiki, weka hiki. Unaona mambo mazuri, unakuwa very, very interested, unakuwa na nashiti kuisoma ile ibara, alafu mush mukammala, haikamiliki. Akifika chini akaambia, lakini jitahidi kuwa karibu na daktari, usichanganye ovyo ovyo ukapata madhara. Hii brother ni business. Wewe hukutaki tujue, ulituvuta tu afu ukatuacha njia panda. Umeelewa vizuri? Mbona hujamalizia pembe? Nitamaliziaje bwana ujuzi wangu? Ufikiri nitapataje? Utapata. Kila mwenye kutoa hupewa mara mbili yake. Allahumma ati munfiqa khalafa, dua ya malaika. Mungu mpe kila mwenye kutoa badala yake, lakini mzuilie kula mumsika talafa, kila asotoa mgumu mnyime. Kwa hiyo ukiwa kitu hakijafika vizuri katika jamii unanyimwa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.